Silaha kubwa ambayo Paulo na Sila walibakia nayo ilikuwa ni maombi. Maandiko inasema walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Kwa nini walikuwa wanamsifu Mungu katika nyimbo? Walikuwa wanamsifu Mungu kwa sababu walikuwa hawaoni vifungo ambavyo wako navyo, lakini walikuwa wanajua ahadi za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kipindi ambacho wako wanakipitia. Ndio maana walipata nguvu ya kumsifu. Huenda mtu wa Mungu, kuna kipindi kigumu ambacho wanakipitia katika maisha yako. Hapana kuangalia mazingira ambayo unayapitia iko aje. Angalia kazi ambayo Bwana Yesu aliifanya pale msalabani. Utaimba nyimbo za sifa. Waliimba nyimbo za sifa kwa sababu walikuwa wamejua tayari wameshakombolewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo haijalishi walikuwa wanapitia vifungo vya aina gani, vile vifungo havikuwasumbua, hawakutishika na vifungo, bali walikaa huko wako wanaangalia ukuu wa Mungu, walikuwa wakiangalia ahadi za Mungu, wanamsifu Mungu. Walikuwa waimbi nyimbo za huruma. Hawakuwa wanaimba eti Mungu nikomboe Baba. Walikuwa wanasifu. Ile shida yao walijaribu kuipima na kazi ya msalaba. Walichukua ile shida wakajaribu kuipima na kazi ambayo Bwana Yesu alifanya. Wakakuja kugundua kwamba pale msalabani kwenye Yesu alikufa, alimaliza yote, na ndio maana Yesu alisema kwamba imekwisha. Hivyo walikuwa wanamsifu Mungu kwa kazi ambayo aliifanya pale msalabani. Hawakuona vifungo, bali walikuwa wanajua haya yote tayari Bwana Yesu amesha ya kufia pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Wakakuwa wanaomba. Kumbuka mahali ambapo tumeanzia, kuomba katika utakatifu, kuomba katika imani na kuomba katika neno la Mungu. Hivyo walikuwa hawana wasiwasi kabisa. Maandiko yanasema kwamba pale walipokuwa wanafungwa pakatikisika, pakatikisika, milango ya gereza ikatikisika kupitia maombi na nyimbo za sifa. Nguvu ya maombi. So waliunganisha maombi na sifa. Kwa nini sifa? Walikuwa wanajaribu kuchunguza, walikuwa wanaangalia ndani ya neno la Mungu kile ambacho Mungu alikitenda kabla hawajafika katika kifungo ambacho wamekifikia. Wakaanza kumsifu Mwenyezi Mungu. Hawakuwa wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa picha ya kusema kwamba pale kwenye wako ni mahali ambapo ni pazuri. Walikuwa wanamsifu Mungu kwa sababu ya ukuu wa Mungu, kwa sababu ya uweza wa Mungu, kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikifanya pale msalabani. Na matokeo ya kile ambacho walikuwa wanakisifu, na matokeo ya kile ambacho walikuwa wanaomba kwa ajili ya kifungo ambacho walikuwa wamefungwa. Ingawa walikuwa wamefungwa kwa jinsi kubwa kiasi gani, hawakuona kile kifungo tu, hawakuona kile kifungo tu ambacho walikuwa wanakifungwa, bali waliona ukuu wa Mungu. Hivyo unapokuwa unapitia katika changamoto maisha yako, unapokuwa unapitia majaribu, unapokuwa unapitia shida, unapokuwa unapitia matatizo fulani, uwe makini sana na jambo hilo. Usiangalie vifungo vile vinakuzunguka, usiangalie matatizo ambayo yanakuzunguka, usiangalie shida ambazo zinakuzunguka. Angalia Mungu, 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 Mungu amesema nini? Mungu amesema nini katika kipindi ambacho uko nakipitia?